What if I told you the pyramids weren't built by slaves or aliens, but by giants?
Ahlan wa sahlan wa marhaba, ndugu mtazamaji, hujambo na karibu katika makala yetu ya The Nephilim. Inasemekana kwamba Nephilim waliweza kuwapenda wanawake wa dunia ni katika enzi zile za Noah, iliyomlazimu Mwenyezi Mungu kupeana adhabu ya mvua kubwa kwa zaidi ya siku 40. Inaaminika kwa wakati huo dunia ilikuwa imejaa anasa tele ambayo Mwenyezi Mungu hakupenda kwa wakati huo. Malaika hao walikuwa wakatili ambayo ilimlazimu Mwenyezi Mungu kuonyesha adhabu yake. Kwa wakati huo majitu ndio yaliyokuwa yakikimbiza dunia baada ya kuweza kuwazalisha wanawake wa dunia. Majitu walikuwa wamejaa kweli kweli duniani na hivyo kumlazimu Mwenyezi Mungu kushusha adhabu yake. Hadithi mingi zinasimuliwa uwepo wa Nephilim katika enzi zile za Biblia na katika enzi za kale, ila hatutaweza kuzamia ndani katika swala hilo, manake wengi wanasema Nephilim walikuwa mashujaa wa kivita ambao wanaweza kumbukwa kwa uwezo wao wa kivita, manake walikuwa na nguvu zaidi nyakati za kivita za kuwasaidia wengi kuweza kupata uwezo wa ushindi katika vita. Licha ya kuwa uzao wa malaika na binadamu, Mwenyezi Mungu aliweza kuondoa duniani kwa kuwa wakatili, na inaaminika dunia ilikuwa imezama katika anasa wakati wao wa kuishi duniani humu. Hadithi mingi zinazungumzia uwepo wa Nephilim ambao ni majitu katika enzi zile za kabla ya mafuriko yaliyosababisha gharika. Mwisho wa makala yetu ya uwepo wa Nephilim, ukipenda majitu katika enzi zile za zama. Makala haya yameandaliwa na kuletwa kwako na Evans Okusi. Shukran, shukran.
Massive human-like creatures, giants, so strong they could lift stones like they were feathers, not just fantasy giants. I'm talking about beings written in ancient texts called the Nephilim. The Bible, in Genesis 6:4, mentions them. There were giants in the earth in those days. These weren't just tall people. They were said to be part human, part divine, offspring of angels and women, stronger, taller, and far more intelligent than normal humans. Now here's the wild part. Some Arab and Coptic texts claim these giants were the true builders of the pyramids. One legend says a king named Surid, who may have been a giant himself, built the pyramids before the Great Flood to preserve knowledge from a coming disaster. Think about it. The Great Pyramid of Giza contains over 2 million stone blocks, each weighing up to 80 tons. Even today, with all our tech, it would be a nightmare to recreate. So how did ancient people do it 4,500 years ago without cranes or machines?